Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Sana vimba na tamba, lakini jamaa anasema bwana, hebu niacheni, kama natamba basi sio mbaya.
Na sio Crown tu. Ndo gari ya kwanza iliyofika ikulu ya Marekani.
Oh, ile crown.
Crown ndo gari ya kwanza iliyofika ikulu ya Marekani.
Isa ya kweli hayo.
Na ndo gari ya kwanza inafunguka mara tatu. Pap moja, pap mbili, tatu. Kama una gari hiyo jaribu. Na za ndani kabisa tupo kwenye kampeni ya dada yetu Angela ya kumchangia akatibiwe mguu wake.
Yule Angela wa Harmonize.
Angela na mimi kama kijana wa Platinum Simba. Diamond alimtibia Hawa akampeleka India kwa fedha nyingi sana, wala hajaposti wala hajasema swa anamuua fulani. Alimtibia pelekwa India, Hawa akapasuliwa pale katikati, badilishwa utumbo, badilishwa ini, badilishwa figo, akaletwa hapa. Na alienda kule ni Babu Tale, alipewa keshi. Na sisi kama vijana wa Kitanzania tunaguswa sana na dada ambaye ameimba nyimbo kali na nyimbo yake imeingiza hela, anakaa nyumba ya bwana wake, walipia ofisi. Na tunaumia sana kusikia kijana analala studio, msanii wake yule wa kiume sijui nani, sijui ni nani, mimi simjui, simjui ni nani, sijui unalala studio mpaka nuru ya sura imepotea.
Ah, yule Ibra. Ndio Ibra. Kwa yule analala studioni.
Yani nuru ya sura imepotea kabisa, ni aibu.
Na ni mwanamuziki.
Kwa sasa ndio maana tuwe makini, tusiwapambe watu wana hela wakati watu hawa ni katoo nyingi sana. Kwa hiyo tujue kabisa kwamba tunaelekea wapi, tunakwenda wapi. Hii kampeni ya dada yetu Angela muwe nayo serious. Milioni nimetoa leo milioni 1 TBC1 nimetoa milioni 1. Nimeweza kutoa kampeni hiyo milioni 1 nimetoa. Atibiwe dada yetu. Sisi tunaumia sana. Kama vile Wema alivyotoa milioni 10 Kajala asifungwe. Alitoa mbele ya mume wake. Mume wake akaenda jela, yeye akaachiwa wazi. Kwa dada yetu Kajala ni mke wa mtu na mume wake yuko jela. Na mke wa mtu haolewi. Hasa ndoa hizi ni ndoa ngumu sana. Ndoa hizi hapa hizi za Kiislamu sekunde tu unaolewa. Ila ndoa hizi ngumu, ukiolewa umeolewa.
Ah, ndio jamaa tuliona jamaa akapiga ishara pale za usalama.
Ndoa hizi baba hatari. Ukiolewa umeolewa. Mke wa mtu haolewi. Sawa kaka. Kwa ndugu yangu tusiongopeane. Plate number za Kitanzania ni za njano. Ukiona za rangi yote ujue hiyo katoo.
Zile za jamaa.
Plate number za Kitanzania ni za njano. Kwa rangi yote ukiona ni katoo. Kwa sisi tunaongea mambo haya tunaumia. Tuache kuongopeana, tuwe real kwamba ISSA AZAM ana satini huko ana esteni. Ni real kabisa. ISSA AZAM ndio hapo unamuona mwamba kabisa.
Bwana umeshaini kabisa.
Yaani hivi hii ni green, rangi ya Kitanzania chini ya uongozi wa Mama Samia, rais wetu mpendwa.
Hiyo ni green. Rangi halisi.
Kwa ndugu yangu hamna mambo ya kuongea ongea sana, lazima uelewe na ujue hicho kitu. Ukijua inabidi na tuko tu ujue.
Kwa hiyo umeanza kumsupport Angela na hiyo ni kampeni ambayo umeanzisha wewe.
Mimi naguswa sababu nimelelewa na wazazi, nimelelewa na wanawake, naheshimu sana wazazi.
Lakini Hamo alishawahi kumpeleka kupata matibabu.
Angeposti. Angeposti. Angeposti.
Aliweka wazi kwamba
Angeposti. Sio mjui alivyo. Kama team number tu fake anaposti. Angeposti.
anasema ISSA AZAM umeingilia nchi nyingine, nchi za watu.
So issue. Mimi si mzazi. Mimi watoto sita, mwanangu mmoja ni wa kike mkubwa sana. Kwa hiyo nikiona jambo lolote ambalo linahusiana na wanawake, huwa mimi naumia sana.
Sasa yule mwanamuziki Angela yuko chini ya Harmonize.
Ndio maana nasemaje, ameimba kule, ameingiza hela. Si atibiwe. Atibiwe. Atibiwe.
Sasa utaenda pale Konde Gang kuonana na uongozi.
Uongozi wa nini? Mimi nakwambia nimeshatoa milioni 1. Nimsupport milioni 1, nimeshasupport. Milioni 1 nishatoa, nimsupport. Kwa sababu gani? Sitaki akose fedha. Sawa?
Sasa Konde Gang wanasemaje baada ya Issa sasa kujitoa mchango?
Sijui sasa. Sasa milioni nimeongea na TBC1, ni chombo cha serikali, nimetoa milioni 1.
Kama kampeni, na nitafurahi sana nyie waandishi wa habari mkisaidia watu kwamba watibiwe, wasanii wasinyonywe. Mdogo wa kiume kama ana studio apangiwe chumba, atapata muhaho, atahaha. Sura yote ile mpaka ule ung'avu wa sura ushapotea tu.
Tumeona RAYVANNY tayari kashanyanyua maguzo amezifanya kule Kata, Ghana huko.
Ghana alipost before au show tu anafanya show.
Wakati anafanya show. Jana kacheza ngoma zake zile Sandakalawe Mandakiwe fresh kule.
Tuna stage kidogo hivi. Hivi na live wapi? Basi ile pale.
Kumbe uliona eh?
Tunaona ule mitandao. Mimi sina bando muda wote bwana. Tunaona. Kwa hiyo tunafurahi kijana wetu mdogo akaamua, alitumua. Alipiga show kubwa sana. Kusaidia, si kupasa kuongea hichi kitu na kusaidia. Show ya RAYVANNY na Maluma za ndani kabisa nakupa. Show moja amepewa dola 200,000.
Sasa na kiasi gani cha Tanzania?
Dola 100,000 ni kama milioni 200 nayo. Kwa hiyo RAYVANNY ilimpelekea kumtoa mzungu kwenye gorofa nyumba yake, sasa kumbe iko wapi? Alimvua mzungu gorofa leupe, na ndio msanii baada ya Diamond, RAYVANNY mwenye nyumba nyingi. Sasa niambie sasa, huyu msanii wako nyumba yake sasa hivi anayojenga ipo kwenye kiuno, sawa?
Ana miji
Eneo la pili alonunua Madale, alinunua eneo la mtu ana kesi. Natamani sasa siku niwachukue mkaone. Kwa hizi ni za ndani na wapeni, wale si vijana wetu. Ndio maana nakwambiaje, ukitoka Wasafi, ukimwataki Simba, mimi sikuachi. Nitakuparua. Sababu Simba alikuchukua vumbi kabisa. Paka mafuta, vaa viatu, ng'aa. Nadhani umeona post ambayo RAYVANNY aliposti sio kwamba anaaga. Monde amfunga viatu. Ile ni love. Hafanyi mtu yoyote. Kuna watu ambao wanalalamika sasa hivi kina Majani. Waliwatoa watu na wakawanyonya na hata 100 hawana. Sasa hivi watu hata nyumba hawana. Diamond katoa watu na wana hela.
Umemzungumzia Majani hapo. Majani amesema kati ya watu ambao sasa hivi wanapata shida kwenye mikataba ni Diamond, na watu wengi ndio maana wanatoka kutokana na kuna unyonyaji ndani yake, na ndio maana Maromboso yupo, lakini hakuna chochote ambacho anakipata, hapati ile kitu ambacho alitakiwa akipate kama msanii. Hii unaizungumziaje?
Unajua kuna Mbosso na Malomboso. Muangalie Mbosso wa Yamoto Band na Malomboso wa Yamoto Band, afu na Mbosso wa Wasafi. Wako sawa? Wewe wako sawa? Malomboso wa Wasafi wa Yamoto Band alikuwa shepita kule Dulla Makabila mpaka upite hapa, mimi nafanya interview. Mbavu ziko nane ndio Makabila, una hela sana sasa hivi. Umeona? Sasa wakati Malomboso akiwa Yamoto Band alikuwa amsogelei kabisa Aslay. Na nyinyi mnajua. Diamond alipomchukua akamwambia ni Mbosso. Mbosso hatari shekh. Anapokaa Mbosso, gari ya Mbosso, hata upigaji wa picha wa Mbosso. Tofauti kabisa, tofauti kabisa. Kwa ndio maana mimi nawasaidieni sasa. Majani sikasema sisi tunanyonya wasanii. Anaambie yeye toka miaka hiyo hakuna WhatsApp. Kamtoa nani?
kipindi hicho
Kipindi hicho. Si uliniambia kwamba wacha. Sindo sinda na mwenzako sio kabebana, silinje inaniuma sana. Leo hii ukimwona Nature utalia.
hali ngumu.
Ele wote kachukua yule bwana.
Maji. King Fan.
Baba, aibu ujue.
Umeona pale,
Aibu. Yaani ujue ni blaza huyu, afu ni mzee. Watu kimjibu sisi ujue tunamkosea adabu ujue. Lakini yeye alowafanya anajua. Wasanii wake wote nani kamtoa? Ila mwamba Simba kuanzia sisi. Mimi ni afya yangu.
umeona pale pipa.
Baba kuanzia mimi. Diamond Platinumz aliamua kunipatia gari ya Crown ambayo ndio gari ya kwanza imeingia ikulu ya Marekani. Crown.
Hivi ni kweli kwamba Mbosso thamani yake haionekani, kwamba Mbosso
Akwambia nani? Mbosso ndo msanii yuko vizuri. Wewe hujui kama Mbosso msanii yuko vizuri?
Yuko vizuri sawa, lakini P-Funk anasema hivi Mbosso anaandika nyimbo pale Wasafi lakini thamani yake haionekani.
Muongo. Muongo na sisi yeye ni muongo na sisi tunamwambiaje kama yeye ni mkweli atuambie ni msanii gani?
Apewe haki yake.
Tukisema wawili tutamuonea. Atutajie msanii mmoja aliyemtoa anakaa kwake. Alafu Diamond angurejea wasanii wawili ambao wameajiri watu. Hawa yeye atutaje msanii mmoja aliyomtoa anakaa kwake. Kwa hiyo ifike hatua kama ni kiki msimwate bwana mdogo. Diamond ni mdogo sana. Mimi namzidi sana umri Diamond. Sasa mnamtia dogo stress. Atangaze nchi, asaidie watu, watu waombe sadaka, watu waombe picha, watake kuselfie.
Kwa hiyo Baba Paula anatafuta upepo.
Brother, kama mtu umpendi usimsilibe. Sawa? Before aliongeaga Diamond mzuri, ana adabu, alivyoimba na Majani na Profesa J.
Sasa je,
Mwenyezi Mungu naomba unilinde. Alimuongelea vizuri sana. Jamani, tukumbuke Diamond hata mia hakulipwa. Kwa ajili ya brother Profesa J na brother Majani. Alifanya bure tu. Alifanya bure tu. Alifanya ngoma ile ya mabomu. Kwanza la ngoma. Alifanya ngoma vile, kwanza la ngoma. Kwa sababu gani? Love. Hamna shida kitu kama love kaka. Brother love, we love. Na dogo anaheshima sana. Hamna msanii mwenye adabu kama Simba. Hakuna. Usiulize watu ambao wameondoka shamba huko. Sisi watu wa mjini tunajua.
hivi ulisikia kauli ya Ustaz Juma na Msoma eh?
Ndo nani?
Ustaz Juma na Msoma.
Ndo nani huyo? Mke kamshinda ataongea nini?
Ustaz Juma.
Mke kamshinda, mke alomuoa kamshinda, ataongea nini?
We.
Mke kamshinda.
Mke wa Ustaz Juma.
Mke kamshinda. Wajua siri yake yule una alichukua alioa mke. Alafu akatembea na dawa kazi. Sasa mzima huyo. Ongea watu ambao sisi watu wale sio watu ovyo ovyo hapa. Eh?
Alioa mke.
Alioa mke. Alafu akiwa na mke atembea na dawa kazi. Mke akampata akamtia makofi.
Ustaz Juma na Msoma.
Akabakia kama ana wenge, mke akasafa zake.
Ustaz Juma ana
Unaongelea mtu wewe. Wewe. Si watu kuongelea hapa ni nani? Ana shughuli gani? Anafanya nini? Balozi wapi? Mimi naongea na balozi hapa. Lampard, Tosh, sawa, Zanul. Yeye ninafahamika na shughuli yangu. Influencer wa Platinum, yeye ni nani? Ana shughuli gani? Anafanya nini? Sawa, mganga amemtibia nani? Alopona.
kumbe ni mganga yule Ustaz.
Ah, sijui shughuli zake. Si mwongo mwongo yule. Njoo uzae ana watu watu. Mwisho wa siku hela kutumia hana, watu dawa kazi watu makofi.
Anakuambia sasa hivi Diamond
Makofi. Juzi eti na yeye ametia kachukua simu kama eti anaojua hivi eti na saatini simu ya kuwazima utanunua simu masiala. Atoe box lake, atoe video afungue simu ya box lake. Sababu simu zinauza CD. Atoe video ya simu box lake. Anaojua eti kaomba simu eti. Naomba simu. Bro, maisha sasa hivi usifeki. Una maisha yao usiishi. Mtoto wangu hapa naingia kwenye ndinga langu hapa. Crown Athletic full tank.